Trump hawezi fanya kazi na Kenya hata kwa madawa. We, we, we. Achana hako. Sasa unacheki time yenye Trump aliingia prezo, kitu ya kwanza alifanya, alienda akasaini akasema anataka kutoa mambo za USAID. Akasema that for the next 90 days US haitaokolea country yoyote until sasa after hizo 90 days zikisha itakuwa wana review, wana review, anaona kama hii hawa wanafaa waendelee kuokolea. Sasa unajua watu kama Kenya sisi ni watu wenye tuna relying sana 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 huko hivyo pande za US, sana sana ikikam ni kwa pande ya health. Juu unapata kama wasee wa ukedi mambo zote za ARVs nini unajua zinatokanga hiyo mtaa. Na pia kulikuwa na story fulani za US juu kujitoa huu vitu kaa hizo. WHO sio huu. Sasa unasikia de fulani wenyewe ametoka tu maeria zake zenye anakuanga kakama akasema ati country kama Kenya inafaa tuache kutegemea watu kama wa US. Na ni ukweli mazee, ile do yenye iko Kenya na zile resources zenye ziko Kenya, usikii hakuna any single thing yenye tunafaa tukuwe tunatoa country ya nje. Like sisi hata ndio inafaa country. Unaona vile watu wakiwa Kenya wanajazanga waende US, watu wako US ndio sasa inafaa kuwa wanajaza wanakuja Kenya, but achani hiyo part sio important. Sasa unasikia Ruto na yeye kuna day fulani akiwa church ama akibonga, alikuwa anatry kuka, ni kama anatry kukatia US na Trump ile kumwambia, "Hey, najua sisi tunakuanga na relationship fiti, but niliona pia una try kusupport sisi watu wa Haiti nini." So basically kitu yenye Ruto alikuwa anafanyanga ilikuwa ile kujitetea, na sasa unashangaa mazee, sisi watu kama wenye tuko Kenya, juu unajua ukiangalia watu wenye wako na maganji na hao wanaweza access ARVs design nyingine. Sasa hebu angalia mtu mwenye ako Kenya, yeye ana pesa, ana resources, lifestyle yake ni mbaya, yeye anategemea tu mambo za USAID. Juu unasikia mpaka side za Kisii, usikie mpaka ni ngori story. Kuna wase karibu so saba wenye wamelose mboka, na si hata Kisii peke yake, mpaka pande za Migori. Juu unapata ase wana argue that hakuna mpaka do za kuwalipa. So unajua hizi kuna kwanga na organization zenye wanga zina register, then zikiregister wanapatiangwa funding na ase maybe kama ma CBO hizo ma community based organizations hivyo zinapatiangwa fund na USAID. Si hata unaonanga mara mingi ukienda ma place kuna maofisi za madio unaonanga ati USAID. Unajua USAID. Sasa bana ni ngori. But sasa hiyo ni fiti juu sasa hiyo ina call for tujue vile tutafanya domestic health financing juu hakuna vile tunaweza kuwa tunategemeanga mtu wa nje, mtu wa nje kila time. Unajua sasa sisi tunakaa mtu mwenye ametuambia atatuokolea, so ni ile tu rada ulisema utaniwekea so sasa ile so ulisemaje, ulisemaje? Sisi hatufai kuwa tunasumbua watu. Ase inafaa tu bana kitu kama human life. Unajua hata afadhali ase Kenya mazee wangekuwa wanapiga corruption, lakini kikam ni kwa mambo za system like zinafanya. Unajua sisi corruption, sisi wote ni wakora, sisi hatuna noma na corruption. Noma yetu na corruption ni systems hazifanyi. Like unaweza enda Huduma Center mzee saa 2 asubuhi, kwanza ile hapa hivi tao. Unaenda Huduma Center saa 2 asubuhi bana, unatoka huko hivyo karibu saa 6. Mazee watu ni wengi hivi na hata usaidiwi, unasikia system imedunda. System inakuja dakika mbao. Kenya, Kenya.